Bilquran, aidhisha kwa hiyo Qurani imeletwa hiyo, lengo nini? Uaidhishe watu, sio kwamba uisome tu wasikie raha. Hapana. Na ndio maana yake pale mtu akisoma watu ile sio vizuri, sio vizuri. Atakiwa wewe, kwa maana wakati mwingine yasomwa mambo ya motoni, mambo ya adhabu, wewe na maana unasherehekea adhabu wewe, ile sio vizuri, haiko si katika vizuri eh, lakini sio vizuri. Bora wewe takiwa mazingatio na yale yanayosomwa katika Qur'an. Kwa watu wanaona ni kama nyimbo zile, kwa ni sehemu ya nyimbo tu zile na mwingine ajikoza eti Mungu eleza Allah, mambo yale alikuwa yakemewe, sio mambo mazuri, sababu Allah alizia fayu'adhibuhu Allahu al'adhab la Allah Mungu anasema tutamwadhibu adhabu kali, asema Allah yalla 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 yalla. Fadhakir, aidhisha watu, aidhi bil Qur'an, aidhisha kwa Qur'an. In nafaati dhikra, hakika kukifaa huko kuaidhisha au kukitofaa kubwa, umeambiwa fanya nini? Fadhakir, kwa kukifaa au kukifaa, kukimsaidia mtu kusimsaidie, kukiwasaidia watu saidia, ile si kazi yako wewe, mambo ufikishe tu yale ambayo Allah ameyaleta ni ndio kukumbusha, kuaidhisha, maana kuaidhisha mkumbusha watu kwamba wakumbuke, kuaidhisha ndio kukumbusha, pesa wasema fadhakir, wakumbushe watu, maana wameghafilika. Idh bil Qur'an, aidhisha kwa Qur'an. In nafaati dhikra, hakika kukifaa huko kuaidhisha au kukito kusipoaidhisha, asema yaani wa in lam tanfa, hata kama hakutunufaisha. Umeelewana? Nafaaha libadhi, hata kama hakutonufaisha lakini kutanufaisha wengine. Nafaaha libadhi, kutanufaisha wengine. Vile vile pia wa adami naf'i libadhi akhar, na kukosekana manufaa kwa wengine. Wengine lazima watakubali, wengine hawatokubali. Tumeelewana? Sayadhakaru biha, ataaidhika kwa hayo. Sayadhakaru man yakhsha, ataidhika mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ataidhika mwenye kuogopa, yani Allah. Kwamba Allah kasema hivi, Allah fanya hivi, ngoja mbaya, nijitahidi nifanye mema, nijitahidi nijiepushe na hayo. Na lengo nini? Ili iwe liyakuna hujjata lahum, iwe ni hoja kwa wao au alaihim, iwe ni hoja njema kwamba yale ulioaidhisha nayo yatakuwa ni hoja kwamba Mtume atuletea maneno haya na yalitusaidia, au ni kinyume kwa wao kwamba nyinyi mlisema maneno hayajafikia, si mliambiwa na Muhammad siku fulani, nyinyi mlionywa mambo ya siku fulani, kwa itakuwa ni juu lao. Maana ikiwa kwa wao kama ni adhabu ya alaihi, kama vile mwenzako kumwambia ud'u ilayya, tofauti kumwambia ud'u alayya. Kumwambia ud'u alayya maana ni apizi, kumwambia ud'u ilayya maana niombee. Umeelewana?
Sayadhakaru man yakhsha, ataidhika mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, ai man yakhafu Allah ta'ala, ataidhika yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Asema ilivyosema hivyo kama aya iliyopo katika sura nyingine, nasema ka ayatin, kama aya nyingine nasema fadhakkiri bilquran man yakhafu wa'id. Fadhakkiri bilquran, muonye kwa Qur'ani ni nani? Man yakhafu wa'id, yule ambaye anaogopa makemeo au kiago cha Mwenyezi Mungu, ogopa adhabu. Ndo ayasema sayadhakaru man yakhsha, taogopa yule ambaye anamcha Mungu au yule ambaye anamwogopa Mwenyezi Mungu. Sayadhakaru biha, ataaidhika kwa mawaidha hayo, man yakhsha, mwenye kumwogopa Allah, ay man yakhafu Allah ta'ala, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ka ayatin, kama nyingine semaje? Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id. Sayadhakaru man yakhsha, ataidhika mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, min khalqi llahi ta'ala, katika viumba Mwenyezi Mungu, ambaye fi qalbihi alkhashya, katika moyo wake kuna kuogopa. Asema wa hadha wa'dun min Allahi ta'ala, na hichi ni kiaga kitokacho kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, kwamba man yakhsha yahsulu bihi itti'af, anapata kwa hilo kuonyeka, wayantafiu bihi, na ananufaika kwa mawaidha hayo. Lakini yule ambaye haogopi Mwenyezi Mungu hawezi kunufaika nayo. Hii ni ahadi kutoka kwa nani? Kwa Allah, kwamba mtu anamwogopa Mungu lazima mawaidha. Mfano mdogo tu kwamba mmefanya makosa, ni wanafunzi, na mwajua kwamba makosa yale mwalimu kayajua, pale kutakuwa na watu hali kwamba haya makosa lazima tukaadhibiwe. Wengine wasema si bakora nne tu no sweat. Ki mwingine itakuwa ogopa, mwingine itakuwa ogopa, fika bakora, kuna bakora tukifika huko, mimi nitamweka mgongo piga. Kwa hiyo ndio wanavyosema kwamba yule ambaye ameogopa Mwenyezi Mungu, basi katika moyo wake kuna uoga, huyu anaaidhika na mawaidha. Lakini yule ambaye haogopi kitu, hata mawaidha ajeje, sema hamna neno, umeelewana? Nafsi msitu kweli, umeelewana? Oh. Wayatajannabuha al-ashqa, na ataepukana nayo hayo mawaidha mtu muovu, takuwa hana habari hana habari nayo, ona potezwa muda. Wayatajannabuha ay adhikra, ataepukana nayo mawaidha. Ataepukana nayo vipi? Bitarkiha, kwa kuyaacha, janiban la yaltafit ilaiha, kwa hali ambayo wala ana bana wala hageuki wala hatazami kabisa. Mtu atoka, mtu apiga story.
Tena mwingine anamwambia, kila siku anakuwa mashehe nao kila siku ndio kwa hivyo bwana. Wewe anajionyesha yamo. Mashehe bana. Maliza. Na wakati dini imemwambia akimaliza kuswali ni uradi, Mtume kasema maneno ya Mtume afute uradi. Kama ile mengine hayataki basi afute uradi wake tu, amalize basi ataondoka. Au kama alivyosema mtu kasimama, kuna matangazo penginepo, au atakazungumze mtu huyo mbio, hajui kinachoeleza kitu gani. Kwa ni hali ambayo Allah ameziweka. Sayadhakaru, basi aidhisha watu. Sayadhakaru man yakhsha, ataidhika man yakhafu Allah ta'ala, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wayatajannabu al-ashqa, wayatajannabu ay adh-dhikra, ataepukana nayo almawaidha ay yatrukuha, ni hapa yatrukuha, atayawacha janiban la yaltafitu ilaiha, kwa hali ambayo hayangalii au upande ambao wala hana habari nao. Wayatajannabu al-ashqa, na ataepukana nayo mawaidha mtu muovu, bimaana shaqii, kwa maana mtu muovu, au bimaana alkafir, au mtu kafiri. Kana mawaidha mtu kafiri. Alladhi yasla an-nara al-kubra, kafiri ambaye ataingia moto au huyo muovu ambaye atauingia moto ulio mkubwa. Hiya naru al-akhirah, ni moto wa duniani. Naelewana? Alladhi yasla an-nara al-kubra, ambaye atauingia moto ulio mkubwa. Hiya naru al-akhirah, nao ni moto wa akhira, ndio moto ambao ni mkubwa. Wa sughra, na moto mdogo, naru dunia, ni moto wa dunia. Sababu huu ni sehemu tu tena walipitishwa katika mito mingapi ndio upatikana huu. Huo ni kijimoto kidogo hichi, na yeye waona vile. Je, moto wa huko wasema waquduha nnas wal ijara, kuni zake ni watu na mawe. Manake mawe yale ambayo yakichongwa kama ni nyumba, kama ni mawe, kama ni mabao, Allah endaichoma ili ionekane. Je, silikuwa yawasaidia ninyi huko duniani? Mbona leo hawasaidii? Kwamba hii ilikuwa maitakidi ni miungu yenu, mbona leo ni hivi? Umeelewana?
Haya sio mawe, haya mawe ya kawaida kama tumo ni
Ndio ambayo alikuwa anachoma masanamu kwa atachomwa, ili Allah aonyeshe uwezo wake kwamba hiyo ilikuwa mnaosema ni miungu, leo naichoma hapa. Elewana? Alladhi yasla an-nara al-kubra, mwovu ambaye ataingia moto ulio mkubwa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hatokufa humo wala hatokuwa hai. Ay hayatan hania, hatokuwa na uhai wa starehe huyo mwovu. Naelezewa kwa
wala Yahya manake.
hatokuwa hai,
Ah.
maana yake atakuwa mzima, sio kwamba atakufa, hana uhai wenye, atakuwa ni hai Yuko hai lakini uhai wake sio starehe.
Sisi tufikiria ya haya huyu ya haya.
So ya mtu.
Wala ya haya watu wanafikiria ya haya na haya na hapo tukifikiria hivyo
Kwa hiyo ya anataka tatu. Kuleta kwa stori yule bwana kulikuwa na watu watatu wao waliasisi msikiti wao, waliuanza msikiti wao. Sasa msikiti ukakamilika, watu waswali. Sasa imamu kila siku asema Sufi Ibrahima wa Musa, Sufi Ibrahima wa Musa. Sasa mwingine anasema je, siku akaamua Sufi Ibrahima wa Masanja. Maana aona hata bila kila siku imamu Sufi Ibrahima wa Musa tu wa Masanja naye pia akiwemo naye. Kwa hiyo maana katika yeye pia akashiriki msikiti kujenga, kuna hataji. Hauna hataji sasa vipi? Kumbe pia hataji naye. Nasema alladhi yasla an-nar al-kubra, ambaye ataingia moto ulio mkubwa. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hatokufa humo wala hatokuwa hai. Thumma la yamutu fiha fayastarihu, kisha hatokufa humo akapata starehe, hapana. Wala yahya hayatan hania, wala pia hatopata uhai wa starehe, uhai mzuri. Sitoelewana?
Naam.
Manake itakuwa motoni, ndio hivyo, amekuwa tayari mwili zima laungua mpaka karibia kiasi cha takata roho, larudi tena moja tena. Kwa hiyo maana uzima wake ni huo. Kwa hiyo thumma la yamutu fiha, hatakufa humo, fayastarihu, kisha akawa na starehe. Haiwezekani, hawezi kuwa na starehe. Wala yahya, wala hatakuwa hai hayatan hania, au hai wa starehe aupo
Kwani kuungua milele na milele, lakini kufa ukufa.
ufye.
Subhanallah.
Maana afadhali uungue mara moja ufe mambo yaishe, lakini mara hivi mara hivi.
Subhanallah. La hawla wala.
Qad aflaha man tazaka, ay kad faza, hakika amefuzu. Qad aflaha man ay faza man tazaka, hakika amefaulu, amefuzu mwenye kujitwaharisha na dhambi. Ay tahara bil iman, ametoharisha nafsi yake kwa kuamini. Si ndio umeitakasa nafsi yako? Nafsi yako umeitakasa kwa kuamini.
Hii zaka hii inazungumzia kusafisha nafsi, sio zaka kama ile ya kutoa zaka,
Kusafisha nafsi. Sio ile, lakini zaka ile pia ukiitolea zaka yake ndio
kusafisha nafsi.
umetoharisha ile zaka.
Naam.
Maana kuna zakatul mal wa zakatul badan, zaka ya mali na zaka ya mwili. Zaka ya mwili zakatul fitri, natakasa somo yako ulifunga wewe, na ulipofunga wewe, sababu nyingine umesema ni mabaya, umesengenya, umetazama kwa matamanio, fanya hivi kwa ile utakasa somo yako na mwili wako kutokana na nafsi yako ifanyale.
Naam.
Zakatul mal ni zaka ya mali yako, kwa imefika muda imezunguka na mwaka, ndio tule haki za watu, una uchafu wa watu, utoe ile mali ambayo wape watu wa watu maskini na mafikiri.
Naam. Mpaka hiyo imepata faida au kama
Ile haja kubwa. Je, mali ulionayo ipo, haina haja kwamba umepata faida wala hasara, angalia mali yako
ikifikia mwaka basi
unaitolea zaka. Umeelewana?
naam.
Qad aflaha man tazakka, hakika amefuzu mwenye kujitwaharisha na dhambi. Ai tahara bil iman, ameitwaharisha nafsi yake kwa imani. Wa dhakara sma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wako, ai Mola wake, Aifa mukabbiran, ala kupiga takbira, kwa maana mara kwa mara mtaji Allah, ima Allahu akbar au vipi. Wa dhakara asma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wake na akaswali. Ay fasalla salawati alkhams, akaswali swala tano. Wadhalika min umuri al-akhirah, na hayo ndiyo katika mambo ya akhira. Ili mtu afaulu akhira lazima afanye hayo. Lakini wakufaru Makata na makafiri wa Maka, mu'riduna anha, wanayakataa hayo, wanayapa nyongo, kwa wako kinyume. Ili ufanikiwe lazima ufanye mambo ya kiakhira, lakini hawa makafiri mambo ya kiakhira hawayataki. Kwa hiyo ndio tofauti iliyopo hii, mpaka ikawa kupata daraja nzuri. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu mwenye kuitwaharisha nafsi yake. Aitahara bil iman, ametoharisha nafsi yake kwa kuamini. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wake mukabbiran, piga takbira, fasalla, akasali. Na maana kama asali pia kuna takbira, si ziko hivyo eh? Fasalla, na akasali as-salawat al-khams, sala tano. Wadhalika, na hayo yote hayo min umuri al-akhirah, ndiyo katika mambo ya akhira. Lakini wakufaru Makata, makafiri wa Maka, muriduna anha, wanayapa nyongo hayo, hawayataki. Na yote kwa sababu gani? Bal tu'thiruna al-hayata dunya, au kuna yuthiruna
Bali tukuthiruna
yu wate kwa wasoma kwa yu, hao makafiri wanapenda maisha kwa te, nyinyi hapo pia mwambiwa bal tu'thiruna al-hayata dunya, bali nyinyi mnapenda maisha ya dunia.
wate.
Bal tu'thiruna al-hayata dunya, bali mnapenda maisha ya dunia ala al-akhirah, kuliko akhira. Wal akhiratu almushtamilatun ala aljanna, na pepo iliyokusanya na mambo ya akhira. Almustamilatu ala aljanna, na mambo ya akhira yaliyokusanya pepo. Khairun wa abqa, ni bora na ndio yenye kubakia. Hata kama hapa una kijumba chako cha udongo cha makuti, mvua ikinyesha wala kusimama, kama wafanya amali njema ni bora hicho, kwa sababu akhera utakwenda kupata zaidi ya hayo kuliko wewe na majumba ya kifahari na nini, lakini huna amali njema, ni bure, itakuwa ya muda tu. Bora upate kile ambacho cha milele na cha kubakia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na ni yenye kusalia. Inna hadha, hakika haya, iflahu man tazakka, hakika huku kufaulu mwenye kuitwarisha nafsi yake na madhambi, huku kufaulu. Inna hadha, hakika haya, ay iflahu man tazakka, huku kufaulu mwenye kujitakasa na madhambi. Pia wa kaunu al-akhirati khaira, na vile vile pia huku kuwa akhira ndio bora. Wa kaunu al-akhirati khairun, na kuwa akhira ni bora. Haya la fi suhufi al-ula, pia yamo katika vitabu vya mwanzo al-munazzala. Sije mkaona nyinyi Makuraishi kwamba mambo haya ni ajabu, kwamba ni wakati huu tu. Hapana, nyuma pia kuna Taurati na Injili na nini, kwa yote hayamo haya. Inna hadha, hakika haya, la fi suhufi al-ula, yamo katika vitabu vya mwanzo almunazzala, vilivyoteremshwa kabla al-Quran, kabla al-Quran. Suhufi Ibrahim wa Musa, vitabu vya nani? Vya Ibrahimu na Musa. Umeelewana? Wa hiya ashru suhufi wa hukumi li Ibrahim za Ibrahim wa Taurati li Musa, na Taurati ya Musa.
Vitabu vikubwa vilikuwa ni vinne, Qur'an, Taurat, Injil na Zaburi. Lakini vingine vilikuwa vidogodogo vya sufi, ambavyo vilikuwa vitu vingine kina Ibrahim na kwa Qur'an ilikuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Taurati Musa, Injili Isa, na Zaburi Daud alayhi. Lakini yote yanazungumzia nini? Allah. Yote yanazungumzia tauhid, yote kwamba kuna Mungu na anatakiwa hivi na hivi na hivi. Umeelewana? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbi isma rabbikal a'la, litakase jina la Mola wako aliye mtukufu. Alladhi khalaqa fasawwa, ambaye ameumba kila kitu na akakifanya sawa. Walladhi qaddara fahada, na ambaye amekadiria kila kitu na akakiongoa na akakiongoza. Walladhi akhraja almar'a, na ambaye ameotesha lisho. Faja'alahu ghuthaan ahwa, kisha akazifanya kavu nyeusi. Subhana rabbiyal a'la. Kwa mtume akifika hapo mwenye upenda kusema hivyo. Sanuqri'uka fala tansa, tutakusomesha wewe Muhammad Qur'ani wala hutoisahau. Illa ma sha Allah, ila atakacho Mwenyezi Mungu kisahau. Innahu ya'lamu al-jara wa ma yakhfa, hakika yeye anajua yaliyo wazi na yaliyofichika. Wanuyassiruka lilyusra, tutakuandaa wewe kwa njia nyepesi, ai lishariati sahla, kwa njia iliyo nyepesi, wa hiya alislam, sheria yenyewe ni Uislamu. Fadhakiri, aidhisha watu, idi bilquran, waidhishe watu kwa hii Qurani. In nafaati dhikra, hakika kukifaa huko kuaidhisha au kukitofaa. Sayadhakaru man yakhsha, ataidhika mwenye kumcha Mwenyezi Mungu au mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wayatajannabuha al-ashqa, na ataepukana nayo hayo mawaidha mtu muovu. Nani huyo? Alladhi yasila an-nara al-kubra, ambaye atauingia moto ulio mkubwa. Hiya naru al-akhira, ni moto wa akhira. Wa sughra naru dunya, na moto mdogo ni moto wa duniani. Thumma la yamutu fiha, kisha hatakufa humo, fayastarihu, akapata starehe. Hapana. Wala hatakuwa na uhai hayatan hania, uhai wa starehe. Hapana. Thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hatakufa humo wala hatakuwa hai. Qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu amefuzu mwenye kuitoharisha nafsi yake na dhambi. Wadhakara isma rabbihi fasalla, na akalitaja jina la Mola wake na akaswali as-salawati al-khams, swala tano. Wadhalika min umuri al-akhirah, na hayo ni katika mambo ya akhira. Wa kufaru Makkata, na makafiri wa Maka, muriduna anha, wanakataa wanapanyongo. Bal tu'thiruna al-hayata dunya, bali nyinyi mnapenda maisha duniani, ala al-akhira, ya akhira. Manake mnapenda starehe, hamna habari na mambo ya akhira. Wal akhiratu khairun wa abqa, na hali ya kwa akhira ni bora na ni yenye kubakia. Inna hadha, hakika huku kufuzu, la fi suhufi al-ula, hakika haya kufuzu yamo katika vitabu vya mwanzo. Inna hadha, hakika huku kwa akhira ni bora kuliko ulimwengu. La fi suhufi al-ula, yamo katika vitabu vya mwanzo. Almunazzalati qabla al-Quran, vilivyoteremshwa kabla ya Quran. Suhufi Ibrahima wa Musa, vitabu vya Ibrahim na Musa.
Naelewana?